Na maafisa wa serikali ya kaunti ya Bomet walitembelea vituo vya afya na miradi ya maji katika kaunti ya Kirinyaga wakitaka kujifahamisha mengi tu kuhusu kuboresha utoaji huduma. Ujumbe huo uliongozwa na waziri wa huduma za afya na matibabu wa kaunti ya Bomet, Dr. Joseph Sitonik, ulizuru hospitali ya kaunti ya Kerugoya na hospitali iliyojengwa upya ya Kimbimbi. Sitonik alisema huduma za afya katika kaunti ya Kirinyaga zimeimarika pakubwa huku muundo mbinu wa utoaji huduma ukiboreshwa, hali inayozipa moyo kaunti nyingine kujifunza zaidi kuhusu utendakazi.
As Bomet County, we have solved issues. Even before we do it, we know we have what we were really coming for. So to speak on water, Kirinyaga County is a county in a rural setup, and it is a county that are free from water shortages. So this has really made us to come because Bomet is also a rural county, and Bomet we still have issues to do with water.
We've come here to learn from Kirinyaga, and we were actually shown the various components of this very important complex and how it runs. We've actually planned, or we plan to equip our mother and child in Bomet County, and we are at the phase where we are trying to see where the fittings are okay, what equipments are required, and what staff are required.